Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu na wafuatiliaji wote wa chaneli hii ya Faidika na Mawaidha, tukiwa tupo katika kuendeleza darsa za itikadi kupitia kitabu chetu hichi cha Nuru Tauhid, nao ni uandishi wa Sheikh Al-Allama Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Mandhari rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu. Na tukiwa leo katika darsa ya sita ya kitabu hichi, baada ya kuona katika darsa iliyopita tawili za aya mutashabihat katika kitabu cha Allah mtukufu au katika yaliyokuja ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au pengine yakawepo katika maneno ya wanavyuoni katika vitabu vyao vya masuala ya itikadi, na kwamba wajibu wa Muislamu ni kumtakasa Allah mtukufu na kila ambalo halikubaliani na utukufu wake wa kidhati, kwa kujua kwamba Allah mtukufu hajafanana na chochote katika viumbe vyake, na kwa kujua kwamba Allah mtukufu ni mkwasi asiyesifika na kuhitaji wala kulazimisho la kuhitaji lolote lile. Na katika sehemu hii ya darsa ya sita, Sheikh atazungumzia masala ya sifa za dhati, sifa za dhati, na kwamba sifa za dhati ya muumba haiwezekani ikawa ni vitu vingine visivyokuwa dhati yenyewe ya muumba. Na tanbihi katika masala hii ni kwamba Waislamu walitofautiana kuhusiana na sifa za dhati za Allah mtukufu. Je, ni vitu vingine visivyokuwa Allah mwenyewe au ni kuelezea utukufu wake tu Allah mwenyewe? Wako ambao walisema kwamba sifa za muumba ni vitu vingine visivyokuwa muumba mwenyewe, na hawa wakatofautiana baina yao baada ya kushakarari baina kwa kukubaliana wao kwa wao kwamba sifa za Allah ni vitu vingine visivyokuwa dhati ya Allah, wakatofautiana. Je, vitu hivyo ni viumbe au si viumbe? Wakatokezea baina yao waliosema ikiwa sifa za Allah ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu, na yeye mwenyewe Allah mtukufu ameshahukumu kwamba ameumba kila kitu, bila shaka vitu hivyo vitakuwemo katika mjumuiko wa viumbe vya Allah mtukufu. Hawa wakaitakidi kuumbwa kwa sifa za Allah mtukufu, wakasema kwamba Allah mtukufu amejiumbia sifa zake na amejipamba nazo. Waliosema hivyo walijulikana kwa jina la Al-Jahmiya. Walipotakiwa dalili, wakasema dalili ya kwanza ni kwamba Allah mtukufu ameumba kila kitu. Dalili ya pili wakasema kwamba tunakubaliana kwamba Allah mtukufu anasifika kwa sifa ya maneno, na bila shaka Qur'an ni maneno yake, kwa maana hiyo Qur'ani ni sifa yake, na dalili za kuumbwa Qur'ani zipo kwa wingi tu ndani ya Qur'ani yenyewe, na vile vile kiakili inajulikana Qur'ani ni kiumbe. Na zikiwepo dalili za kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kiumbe, na tunakubaliana kwamba Qur'ani ni sifa katika sifa za Allah, basi itakuwa imethibiti kwamba sifa ya Allah mtukufu imeumbwa. Na ikithibiti kwamba sifa hii ya Allah mtukufu imeumbwa, basi vile vile hukumu hiyo inaenea katika sifa nyingine zilizobakia. Upande wa pili wakauliza, nyinyi ambao hamuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni viumbe, muna semaje? Je, sifa hizo zilikuwa kabla ya Allah mtukufu? Wakasema hapana, haiwezekani kwamba Allah mtukufu awe ametokeza na amepitikiwa na hali ya kutokuwepo, au yeye ametanguliwa na sifa, hapo atakuwa Allah mtukufu ni kiumbe. Hilo haliwezekani. Wala haiwezekani sifa zake ziwe baada yake, kwa sababu hilo vile vile litalazimisha kwamba sifa zake ziwe ni viumbe. Kwa maana hiyo wakalazimika kusema kwamba sifa za Allah mtukufu zimeambatana na Allah mtukufu. Zimeambatana na Allah mtukufu. Na wakawauliza, ikiwa mnasema hivyo, mnasemaje kuhusu neno la Allah mtukufu kwamba ameumba kila kitu? Wakajibu kwamba Allah mtukufu ametoka katika mjumuiko wa viumbe, kwamba yeye ni muumba. Kwa maana hiyo vile vile zimetoka katika mjumuiko huo sifa zake Allah mtukufu. Hawa wakaitakidi kwamba Allah mtukufu hajaumba vitu vyote, sifa zake hajaziumba. Sawa, wakapingana na Allah mtukufu kwa kukimbia neno la kusema kwamba sifa za Allah mtukufu zitaingia katika mjumuiko wa viumbe. Na kwa sababu Aljahamia walitegemea dalili ya kuthibitisha kuumbwa Qur'ani kwa ndio tegemeo la kuumbwa sifa, masala hii ikahamia kwenye Qur'ani. Je, Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe? Au tuseme Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe? Kwa wenye kukubaliana wote kwamba hii Qur'ani ni sifa ya Allah mtukufu. Masala hii ikatoka kwa hawa ikaja kwa wenye kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu si vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu. Ilipofika masala hii wakasema ni kweli kabisa Allah mtukufu ameumba kila kitu na haiwezekani kuingia katika vitu hivi sifa za Allah mtukufu, kwa sababu si vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu. Allah mtukufu ameumba na yeye ni mkamilifu wa kidhati. Tunamsifu kuelezea ukamilifu wake wa kidhati na sio kuelezea vitu vingine visivyokuwa dhati yake. Kwa maana hiyo kosa la kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu ndilo ambalo limewapelekea hawa kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni viumbe na kuziingiza katika mjumuiko huu. Kwa maana Allah mtukufu kweli ameumba kila kitu, wala hakuna chochote kisichokuwa Allah mtukufu isipokuwa kitu hicho ni kiumbe cha Allah mtukufu. Pili, wakasema mnasemaje kuhusu Qur'ani? Je, ni sifa ya Allah mtukufu au si sifa ya Allah mtukufu? Wakasema hapana, Qur'ani si sifa ya Allah mtukufu. Qur'ani ni athari ya kusifika Allah mtukufu kwa usemaji. Allah mtukufu ni msemaji. Kwa maana hiyo athari ya kusema kwake, miongoni mwa athari zake ni hii Qur'ani. Ziko athari nyingi, kwa sababu maneno si Qur'ani peke yake Allah mtukufu, yako maneno mengi tu. Kuna Taurati kabla yake, kuna Injili, kuna Zaburi, kuna Suhufi Musa, kuna Suhufi Ibrahima, na kuna mengine ambayo Allah mtukufu aliwapa manabii na mitume, hata kuyajua hatuyajui. Sawa? Kwa maana hiyo hii ni athari ya kusifika Allah mtukufu kwa sifa ya usemaji, na ni haki kusema Qur'ani ni kiumbe, lakini ni batili kusema kwamba Qur'ani ni sifa katika sifa za Allah mtukufu.
Kama ilivyokuwa ni batili kusema kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu. Hii ndio khulasa ya masala hii na athari za masala hii. Baada ya hapo tuingie katika darsa kupitia maandiko ya shekhe wetu. Akatuambia shekhe, wastihalatu kauni sifatihi dhatiya ghairahu, na ni muhali kuwa sifa zake Allah mtukufu za kidhati ni vitu vingine visivyokuwa Allah mwenyewe. Maani ya qaimatan bidhatihi zaidatan alaiha, na haiwezekani kwamba sifa za Allah mtukufu ziwe ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu kwa kusema kwamba ziwe ni maana zilizosimama kwa dhati yake Allah mtukufu zilizoongezeka juu yake. Taban, kauli hii ipo kwa Ahli Sunna wal Jamaa al-Ashaira, wanasema hivyo. Kwetu sisi hamna kauli hii. Sawa, hii kauli ipo kwa Ahli Sunna wal Jamaa, ndio wanaosema kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu, vimesimama pamoja na dhati yake Allah mtukufu, au vimeambatana na dhati ya Allah mtukufu, zimeongezeka juu yake. Sheikh anaelezea sababu akasema, liannahu, kwa sababu yastalzimu taaddud alqadim. La kwanza hilo kusema hivyo linalazimisha kwamba vya tangu viwe vingi, na Allah mtukufu hafanani na chochote katika sifa zake wala katika vitendo vyake wala katika ibada yake, kama tulivyotangulia kueleza. Kwa maana hiyo, kama ilivyokuwa hafanani na viumbe katika sifa yote ile, si katika sifa ya elimu wala sifa ya uwezo wala sifa ya kutaka, basi vile vile hafanani na viumbe katika sifa ya utangu. Tangu ni peke yake, hashirikiani na kitu chochote katika sifa zake. Kwa hivyo peke yake yeye ndiye wa tangu. Kusema kwamba na sifa nazo ni za tangu, navyo ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu, kunalazimisha kuitakidi kwamba vya tangu ni vingi sana, si Allah mtukufu peke yake, bali kila sifa katika sifa yake pia itakuwa ni kitu chengine kisichokuwa muumba, nacho ni cha tangu pamoja na muumba. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, ametakasika Allah mtukufu na hilo utakaso mkubwa kabisa. Hilo la kwanza. La pili, Sheikh akatuambia wa kaunahu mahallan lil ashiyai, na litalazimisha neno lao hilo la kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu na kwamba vimelazimiana na dhati ya Allah mtukufu, litalazimisha kwamba dhati ya Allah mtukufu, yeye mwenyewe Allah mtukufu, awe ni sehemu ya kuingiwa na vitu. Sawa, awe ni sehemu ya vitu. Wa muhtajan ilaiha, na awe na ufakiri wa kuvihitaji vitu hivyo, kwa sababu sifa katika hali hii ya kuwa ni vitu vingine visivyokuwa msifiwa havina haja. Sifa hazitakuwa na haja na msifiwa, msifiwa ndo mwenye haja na sifa. Sawa. Kwa hivyo yote haya ni mahadhurat ya kukimbia itikadi batil ya kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu. Ndo akasema baada ya hapo, wadhalika min sifati alhadithi almuhtaj, na hayo ya kusema kwamba sifa ni vitu vingine visivyokuwa msifiwa ni nyongeza katika dhati, zimelazimiana na dhati, na kwamba dhati ni sehemu ya sifa na kwamba dhati inahitaji ya sifa. Hayo ni katika sifa za kiumbe chenye kuhitajia, sio muumba aliyemkwasi. Ndo akasema qad istahala huduthuhu wa ihtiyajuhu, na kwa hakika Imeshabainika kwamba haiwezekani yeye Allah mtukufu awe ni mwenye kutokeza, kapitikiwa na hali ya kutokuwepo, au awe ni mwenye kuhitajia na ufakiri wa kuhitajia. Hayo hayawezekani. Kisha Shekhe akatwambia wa ujubu kauniha huwa, na inalazimika kwa maana hiyo sifa hizo ziwe ni yeye mwenyewe Allah mtukufu. Idh laisa almuradu biha alfadhuha, kwa sababu sifa hizo muradi wake si matamshi yake. Muradi wa sifa si matamko tunayotamka kumsifu muumba au kumjulisha muumba, hapana, bali dhatu allati dallat alaiha, lakini makusudio hasa ni ile dhati ambayo inajulishwa kwa haya maneno. Na maana maneno ni mengi, lakini mkusudiwa ni mmoja. Na maneno, ndugu zangu Waislamu, ni viwakilishi vya maana iliyokusudiwa. Maneno ya maana, maana ile inatueleza makusudio yake. Na maneno yote ni viumbe, maneno yote ni viumbe, kwa sababu maneno ni kujulisha kusudio. Kwa maana kilichokusudiwa ikiwa ni kiumbe, neno litakuwa ni kiumbe, na kilichokusudiwa ni kiumbe. Na kilichokusudiwa ikiwa ni muumba, neno itakuwa ni kiumbe, ama mkusudiwa yeye hatakuwa kiumbe, atakuwa ni muumba. Sawa. Kwa maana hiyo hata haya majina ya muumba ikiwa ni Allah au Arrahmanu au Arrahim au Alqadir au Alsamii au Albasir, haya maneno yote yameumbwa na Allah mtukufu. Mkusudiwa wa haya maneno yeye ndiye muumba Allah mtukufu. Sawa, ndio akasema hapa wa ujubu kauniha huwa, na ikalazimika hapa kwamba hizo sifa ziwe ni yeye mwenyewe, idh laisa almuradu biha alfadhuha, kwa sababu makusudio muradi wa hizo sifa si yale matamko yake tunayotamka, bali dhatu allati dallat alaiha, bali ni dhati ambayo imejulishwa na hayo matamko tunayotamka ya kumjulisha yeye. Wa huwa alimun bidhati, fahuwa alimun bidhatihi, basi yeye ni mjuzi kwa dhati yake. Basirun bidhatihi, ni muoni kwa dhati yake. Samiun bidhatihi, ni msikivu kwa dhati yake. Muridun bidhatihi, ni mwenye kutaka kwa dhati yake. Qadirun bidhatihi, ni muweza kwa dhati yake. Hayyun bidhatihi, ni hai kwa dhati yake. La bishaiin ghairiha, si kwa kitu chengine kisichokuwa dhati yake. Zaidin alaiha, kilichoongezeka katika dhati yake. Qaimin biha, kilichoambatana na dhati yake. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Haiwezekani sifa ikawa kitu chengine kisichokuwa dhati ya muumba, wala kuwa kimeambatana na muumba. La, dhati imekamilika, hahitaji chingine. Ndio baada ya hayo shekhe akatuambia wa annaha umurun i'tibariya, na kwa hakika hizo sifa hizo ni mambo ya kuzingatia, ni mambo ya kuzingatia. La wujuda laha fi dhatiha, hayana uwepo wake hasa katika mambo yenyewe husika. Sawa, kwa maana si vitu vingine visivyokuwa muumba. Wala fi dhatihi taala, wala kwamba ni vitu vimo ndani ya dhati ya Allah mtukufu. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, si sehemu ya kuingiwa na vitu, sawa, au ya kukaliwa na vitu. Yuqsadu biwasfihi biha, makusudio ya kumsifu Allah mtukufu kwa maneno hayo ya kumsifu, nafyu addadiha, ni kumtakasa Allah mtukufu na yaliyo kinyume yake, yaliyo kinyume na sifa hizo. Ndio lengo kubwa ni kumtakasa Allah mtukufu na kinyume cha kumsifu huko, anhu, kwake yeye, yuqsad biwasfihi bilhayati, basi nakusudiwa kwa kumsifu yeye kwa uhai, nafyul mauti anhu, kumtakasa yeye na uwezekano wa kufikiwa na mauti. Wa bililmi, na kumsifu kwa elimu, nafyul jahli anhu, kumtakasa yeye na uwezekano wa ujinga wa kitu chochote kile. Sawa. Kwa hivyo elimu yake sio elimu ya nisba kama elimu ya viumbe. Viumbe ndio elimu yao ni ya nisba, kiwango fulani. Allah mtukufu elimu yake ni kamili, hakuna kitu ana ujinga nacho, kumtakasa na ujinga yeye. Wabilqudrati, na kumsifu kwa uwezo, nafyul ajzi anhu, kumtakasa yeye na uwezekano wa kushindwa. Wabiliradati, na kumsifu kwa uwezo, nafyul ikrahi anhu, ni kumtakasa yeye na kutezwa nguvu au kulazimishwa. Wabisam'i, na kwa usikivu, nafyu samami anhu, kumtakasa yeye na uziwi. Wabilbasari, na kumsifu Allah mtukufu kwa kuona, kwa uoni, nafyul ama anhu, ni kumtakasa yeye na uwezekano wa upofu. Sawa. Na sifa hizi nyingine zinarejea katika kauli yake Allah mtukufu, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakifichiki kwake chochote katika mbingu wala katika ardhi. Sawa. Kwa maana ikiwa ni chenye cha kuonekanwa basi huwa albasiru, ikiwa cha kusikikana fa huwa samiu. Sawa. Kisha akatuambia shekhe, wa ujubi kauni ma siwahu makhluqan lahu ta'ala, na kulazimika kwamba kila kisichokuwa yeye Allah mtukufu ni kiumbe chake Allah mtukufu. Wa jamiu af'alihi minhu, na vitendo vyake vyote vinatokana na yeye Allah mtukufu. Yani katika vitendo vyake vyote vinaingia katika jumla ya viumbe vyake, na vitendo hapa makusudiwa ni vitendwa vile vilivyofanywa na Allah mtukufu. Sawa. Kila kiumbe ni kitendo cha Allah mtukufu, kinaelezea uumbaji wa Allah mtukufu, kinaelezea ufakiri wake wa kuhitajia muumba. Kutokana hapo kila kiumbe ni neno linajieleza kwamba yupo muumba. Sawa. Wal Qur'anu minha, na miongoni mwa vitendo vya Allah mtukufu ni Qur'ani tukufu. Pia Qur'ani inaingia katika mjumuiko wa viumbe vya Allah mtukufu. Naam, Qur'ani, kila neno la Qur'ani linajieleza kwa hali yake kwamba limeumbwa, kwa sababu lina ufakiri, lina ufakiri wa kuhitajia, limepangika kwa herufi na kila herufi inahitaji herufi nyingine, na kwa mpango maalumu wa kulipanga neno, na kila herufi inahitajia harakati yake, na kuhitajia ni alama kubwa ya kujua kiumbe. Kila kiumbe kina alama kubwa kuhitajia. Na Qur'ani kiujumla imejaliwa kwa lugha ya Kiarabu ambayo ni kiumbe, kwa maana mada yake ni kiumbe, lugha ya Kiarabu. Na Qur'ani ina mwanzo na mwisho. Mwanzo wake ni surati al-Fatiha na mwisho wake ni surati an-Nas. Na idadi za aya zake zinajulikana kama ilivyokuwa inajulikana idadi ya sura zake 114, na kila sura ina aya zake kwa idadi maalumu, na kila aya ina maneno yake, na kila neno lina herufi zake na harakati zake. Kwa maana hiyo Qur'ani ni moja ya viumbe vya Allah mtukufu, wala si sifa katika sifa za Allah mtukufu, usije ukadanganywa. Sawa. Ni kitabu Allah mtukufu amekiteremsha. Kitabu maana yake ni maktubun, kimeandikwa. Kwa hivyo Qur'ani ni moja katika viumbe vya Allah mtukufu, na ndio maana Allah mtukufu akaijalia imepitiwa na ujalio wa Allah mtukufu, na ujalio wa Allah mtukufu haupiti isipokuwa katika viumbe tu basi.
Bali vitendo vya Allah mtukufu vinapita katika viumbe. Sawa, ndio maana ikajaliwa, ikateremshwa, ikabarikiwa, ikawepesishwa, ikapambanuliwa, na ipo katika uwezo wa Allah mtukufu, wala inshiina lanadhhabanna billadhi auhaina ilaika, na lau kwamba tunataka tungaliondosha haya ambayo tumekufunulia we Muhammad, yani Qur'ani tukufu, na imetokezeshwa Qur'ani. Ma yaatihim min dhikri min rabbihim muhdathin, hauwajii ukumbusho wote kutoka kwa Mola wao uliotokezeshwa. Na chenye kutokezeshwa ni kiumbe, kwa sababu kilipitiwa na hali ya kutokuwepo, na bila shaka Qur'an ilipitiwa na hali ya kutokuwepo, na kile chenye mwanzo hicho ni kiumbe, wala hakuna shaka ndani yake. Na hapa napenda kuna kili neno la Ibn Taymiyyah al-Harrani, yeye ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa wa upande ambao wanapinga kwamba Qur'an ni kiumbe. Anatunakilia ijma, anatuambia hivi: waqad ulima, na kwa hakika inajulikana vizuri kabisa, bitirari, kwa dharura, fi dini lislami, katika dini ya Uislamu, annahu la ilaha illa Allahu, ya kwamba hapana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Allaha, na kwamba hakika Allah mtukufu, khaliqu kulli shay'in, ameumba kila kitu, wa kulla ma siwahu, na kila kisichokuwa yeye, makhluqun, ni kiumbe. Sawa, maneno Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ndio akaendelea kutuambia la ilmuhu bihi, la ilmuhu bihi, na sio elimu yake Allah mtukufu ya kujua hii Qur'ani, la, elimu yake ni elimu ya kidhati ya kujua Qur'ani, elimu hiyo si kiumbe. Fa innahu qadimun, elimu yake ya kujua hii Qur'ani ni ya tangu. Huenda mtu akasema Qur'ani ni elimu ya Allah mtukufu au si elimu ya Allah mtukufu? Tunamwambia ni elimu ya Allah mtukufu. Je, elimu ya Allah mtukufu ni kiumbe au si kiumbe? Tunamwambia elimu ya Allah mtukufu aliowaneemesha waja wake ni elimu kiumbe, na elimu hiyo inapatikana kwa kitendo chake allama. Allah mtukufu ni muallim, mfundishaji. Kwa maana elimu aliowafundisha waja wake ni elimu kiumbe. Kama uhai aliowaneemesha waja wake ni uhai kiumbe, na yeye anasifika kwa sifa ya uhai kidhati, ambao si kitu kingine kisichokuwa yeye. Kwa hiyo vile vile anasifika kwa elimu yake ya kidhati ambayo si kitu kingine kisichokuwa yeye. Wakati amewafundisha waja wake elimu ya kuwaneemesha, na ndio maana Qur'ani ikiingia katika mjumuiko wa elimu hizo. Akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na amekufundisha wewe mambo ambayo hukuwa ukiyajua. Na vile vile akawaambia waja wake, Arrahmanu allama alqur'ana, mwingi wa rehma ameifundisha Qur'ani. Ni neema, ni elimu neema aliwaneemesha waja wake. Sawa, kwa maana hiyo ni elimu kiumbe. Hii Qur'an ni elimu ya Allah, na ni elimu ya Allah, lakini ni elimu ya Allah aliwaneemesha waja wake, aliyotokezesha kwa waja wake, ni elimu kiumbe, sio elimu ya kumsifu Allah mtukufu kidhati, kwa sababu elimu hiyo sio kitu kingine kisichokuwa yeye. Sawa. Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu, tunamalizia darsa hii ya sita kupitia kitabu hichi. Tuomba Allah mtukufu taufiki yake katika anayoyaridhia na atuepushe na anayokasirikia. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.